Msanii aliyewahi kufanya hit song kubwa ya Chop My Money na P Square, yani Peter and Paul, Mr May D amefungua kwa mara ya kwanza na kusema P Square hawajawahi kumlipa chochote na anatakiwa watu wamwamini 100%. Jambo hilo limewashangaza sana na kuzua hali ya mshangao kwenye mitandao ya kijamii. Star huyo ngoma Got Me Right anasema alishiriki matukio mengi ya kundi hilo kama show, kutunga na kutengeneza muziki wao kiasi cha kumtaja kwenye nyimbo zao, lakini baada ya kuvunjika kwa kundi hilo mwaka 2017 kabla ya kurudiana tena mwaka jana hawakumpa kitu chochote. Taking you back and forth, nikukumbushe tu kwa Mr May D alishawahi kusign au kuwa sign kwenye record label ya P Square na kutoa albums na EP kadhaa. So swali linakuja hivi, Mr May D mkataba wake ulikuwa vipi? Sababu according to yeye anasema kwamba hajawahi kulipwa kitu chochote au ilikuwa ni issue ya kimkataba zaidi. Usisahau kutufollow kama Epic TV, Instagram, Facebook pamoja na Twitter.